Habari mtazamaji wa TOTV, ni wasaa mwingine tumeingia kitaa na swali la kitaa. Guess leo nitakuwa nimeingia na swali gani mtaani? Fikiria 1, 2, 3. Hapana, sio swali hilo, ila swali niliyoingia nalo mtaani kwa siku ya leo liko hivi kwamba mbwa anabweka, paka anafanya nini? Ungana nami ili tukusanye maoni ya wadau, tujue kama na wewe unajua milio ya wanyama mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo ningependa kujua wanyama hao wawili, kwa sababu ni wanyama maarufu sana ambao tumekuwa tukiwafuga kwenye majumba yetu. Mbwa tumekuwa tukimfuga kama mlinzi, lakini paka vile vile tumekuwa tukimfuga pia kama mlinzi na mnyama ambaye anawaondoa wale panya, wale ambao wanakuwa wanasumbua baadhi ya nyumba. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, ni kusihi na ni kuombe uweze kufanya hivyo. Ingia YouTube, andika Tanganyika Online TV, gusa maandishi yenye alama nyekundu, gusa kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo, siasa, burudani na kila kitu ambacho ungependa kukisikia. Basi gusa hicho kitufe. Kwa hiyo hivyo nataka uniambie sauti za hao wanyama ambao wanapatikana nyumbani, na pengine wewe umekuwa ukiwafuga hao wanyama au una mpango wa kwenda kuwanunua. Basi ningependa kusikia wale wanyama wanatoa sauti gani. Ungana nami SALOMEMLAY, lakini nyuma ya kamera yupo Obadia Kisakawa. Unaweza kumfollow kwenye akaunti yake ya Instagram kwa jina la Kisakawa Official. Hapo utampata kameramani aliyefanya kazi nzuri kabisa ya kuweza kunisogeza karibu yako na wewe ukaweza kunitazama hapa. Basi twende tuungane mtaani tupate maoni ya wadau. Unaitwa nani?
Naitwa Lodrick.
Lodrick. Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Mbwa anabweka, paka anafanya nini? Paka si analia.
Analiaje?
Hapo sasa ni kipengele kwa sababu mimi ninavyojua analia ila sijui analiaje.
Hujawahi kusikia kabisa mlio wa paka kweli? Nyumbani hauna paka?
Ah, yuko analia, analia nyau ndo anavolia.
Mbwa analiaje?
Mbwa analia wow.
Naitwa Ibra.
Ibra, unamfahamu mbwa?
Mbwa? Ndio.
Unafuga?
Hapana.
Paka?
Hapana.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Mbwa? Paka anafanya nini? Kwa hapo sijajua kama anafanya nini.
Paka analiaje?
Nyau.
Mbwa?
Hu hu hu.
Ng'ombe?
Oh.
Bwana, mimi naitwa Oscar Tarimo.
Oscar Tarimo, mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka actually analia.
Analiaje?
Analia nyau.
Mbuzi?
Mbuzi anafanya me.
Asante Oscar.
Poa, shukrani sana.
Paka. Paka sasa analia.
Analiaje?
Ngau.
Mbwa anabwekaje?
Siwezi kubweka kama mbwa.
Naitwa Ramso.
Ramso, unafuga mbwa?
Mbwa hapana.
Paka?
Hapana.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka analia.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje?
U, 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 u.
Ng'ombe analiaje?
Mo.
Mbuzi?
Me.
Kondoo?
Kondoo ndo sielewi.
Punda?
Punda pia sijui.
Unaitwa nani?
Aniva.
Aniva, kwenu mna mbwa?
Hapana.
Paka?
Hapana.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Analia.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje? Asante Aniva. Unaitwa nani?
Catherine.
Catherine, ng'ombe analiaje?
Mo.
Mbuzi?
Me.
Asante. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Salvina.
Salvina, punda analiaje?
Sijui.
Kuku?
Kokoliko. Naitwa Zainabu.
Zainabu, kwenu kuna mbwa?
Mbwa? Kwetu hamna mbwa.
Paka?
Paka hamna.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka. Paka analia.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje? Ng'ombe?
Ng'ombe. Mo.
Mbuzi?
Me.
Emmanuel Jafari.
Naam, Emmanuel, una mbwa?
Hapana.
Paka?
Hapana.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Ana namna yake pia ya kulia.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje? Ng'ombe?
Ng'ombe.
Mbuzi?
Me.
Unaitwa nani?
Stanislaus Neto.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Kwenu mna mbwa?
Mbwa ameshakufa.
Paka?
Hawapo na yenyewe kafa.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Analia.
Analiaje?
Nyau nyau.
Mbwa anabwekaje? Ng'ombe?
Moo.
Unaitwa nani?
Patrick Manyama Nda.
Patrick, unasoma la ngapi?
La pili.
Mbuzi analiaje?
Me, me.
Kuku?
Kokoriko.
Naitwa Haurati.
Haurati, kwenu kuna mbwa?
Hapana.
Umewahi kumwona?
Eh.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka. Paka analia.
Analiaje?
Nyau, nyau.
Na mbwa anabwekaje? Asante. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mary.
Mary, ng'ombe analiaje?
Nalia moo.
Mbuzi?
Me.
Paskali.
Pascal, kwenu kuna mbwa?
Mbwa? Hapana, ila natarajia kufuga.
We, unawapenda sana?
Nawapenda kweli.
Utafuga mbwa wa aina gani sasa?
Na mbwa wa kawaida au wale kidogo wale wao wa ndani.
German Shepherd. Oh, wa ndani ni kina nani? Kama kina Manunu wa Wema?
Yeah, vile vyenye manyoya mengi.
Oh, nitakuja kukutembelea ukifuga. Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka. Paka analia.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje? Ng'ombe analiaje?
Ng'ombe. Mo.
Mbuzi?
Me.
Janet Elibariki Mrema.
Janeti, mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka analia.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje?
Woo, woo.
Ng'ombe?
Ng'ombe analia. Mo.
Naitwa Joseph Masawe.
Joseph, we unafuga mbwa?
Nafuga, lakini kwa sasa hapana.
Kwa nini umeacha kufuga mbwa?
Ni kutokana na hali ya mazingira tu. Unajua nilipokuwa nakaa mara ya kwanza na sasa manake nimehamisha makazi. Na hapa ni mjini, sio rahisi kufuga mbwa tofauti na nilipotoka mara ya kwanza.
Lakini mbwa wapo wa aina nyingi, pengine ungefuga wa ndani au wewe unapenda zaidi wa nje?
Hapana, napenda mbwa wa nje kwa manufaa ya ulinzi zaidi. Ndio.
Naam, mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Paka analia.
Analiaje?
Wu, wu, wu.
Ng'ombe?
Ng'ombe analia moo.
Mbuzi?
Me.
Asante.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Martin.
Martin. Umewahi kuona mbwa?
Mbwa nishai kumuona.
Unafuga?
Ndio nafuga.
We, mbwa wako anaitwa nani?
Mbwa wangu anaitwa Morris.
Morris, ana umri gani huyo?
Ana miaka kama 13 hivi.
Morris ni wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Ana mke?
Hapana, hana mke.
Watoto?
Hana.
Okay, Morris anabweka, paka anafanya nini?
Morris anabweka yani katika kiwango ambacho mpaka adui anatishika na anabweka, yani ni mkali tuseme in short. Yeah.
Okay, sawa. Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Mbwa anabweka, paka analia.
Paka analiaje? Na mbwa anabwekaje?
Mbwa anabweka wu wu wu. Anabweka hivyo.
Ng'ombe?
Ng'ombe analia boo.
Mbuzi?
Mbuzi mee.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Mbwa anabwekaje?
Wuu wuu.
Ng'ombe?
Buu.
Mbuzi?
Me.
Unaitwa nani?
Naitwa Mlisho.
Mrisho, umewahi kuona mbwa
Eh, nishawahi.
au unafuga?
Hamna, nishawahi. Naonaga tu sana tu.
Mbwa anabweka, paka anafanya nini?
Ah, nabweka tu kawaida.
Paka
Paka pia nishamuona.
anafanya nini?
Paka yeye huwa habweki, analia tu.
Analiaje?
Nyau.
Mbwa anabwekaje?
Mbwa anabweka uu uu uu. Hivyo tu yani.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Paulo Kamando Juma.
Naam, Paulo. Ng'ombe analiaje? Mbuzi?
Me.
Punda?
Punda. Ah, ah, ah. Hivyo yani.
Mtazamaji wa Tanganyika Online TV, ni kushukuru sana. Nadhani maoni umeyasikia na majibu umepata. Kama wadau walivyosema, kuna wengine wanafuga mbwa, wengine wanafuga paka, na kila mmoja umesikia akiwa anatoa mlio wa sauti ya mnyama ambaye nimemuuliza. Swali langu la siku ya leo lilikuwa linauliza kwamba mbwa anabweka, paka anafanya nini? Kuna watu wameniambia mbwa anabweka na paka anabweka, lakini vile vile nilihitaji waweze kunitolea ule mlio ambao mbwa anatoa. Lakini kiukweli mtazamaji, mbwa anabweka na paka analia. Nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja, lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, ni kuombe usubscribe katika channel yetu. Hapo gusa kitufe cha gusa maandishi hayo yenye alama nyekundu, gusa kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na kipindi hiki, au pengine ungependa swali gani ambalo niingie nalo mtaani kwa wakati ujao. Tanganyika Online TV tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Tanganyika Online TV. Lakini vile vile unaweza ukanifuata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la SALOMEMLAY, Facebook, Instagram, LinkedIn pamoja na Twitter. Nyuma ya kamera ni Obadia Kisakawa, unaweza kumpata kwa jina hilo kwenye ukurasa wake wa Facebook. Nimependa kuwatumia hawa wanyama maana ni wanyama maarufu sana na tumekuwa tukiwafuga majumbani kwetu kwa ajili ya ulinzi na vitu kama hivyo. Nikutakie uwe na wakati mwema.
Kwa majina ni yani? Nakujua. Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo, ni Dodoma, nyuma ya hoteli ya St. Gaspar.
Ni ile sehemu safi na kali ya kutulia na ndugu, jamaa, marafiki na watoto. Ni picnic zone pekee, sehemu fulani hivi iliyojaa mashamshamu ya kutosha.
Heheya, bila kusahau nyama choma na vinywaji. Njoo tule, tunywe na tuburudike kwa bei sawa na bure.
WASILIANA nasi kwa simu namba 0712380828 au 0758438101.
Picnic Zone. Njoo tumwagilie moyo.
Kwa sherehe tumefika. Kwa sherehe tumefika.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.